Inawezekana labda kaka, unafikiri Kigogo anakuwa ni mtu wa wapi?
Vigogo ni watu wa serikali.
Kigogo anaweza katoka tu from mimi naweza nikampigia simu Rais Karia airishe mesha kairisha.
Kumbe lazima uwe kidogo
Au Mguto. Lazima uwe vizuri, uwe kwenye eneo la maamuzi makubwa.
uwe na misuli ya ushawishi ya nchi.
Kwa hiyo ni ngumu, wewe unamtajaje? Yaani wewe mtaje sasa afu uone shughuli yake. Kwa hiyo watu wanaogopa, yani watu wanaogopa kwa sababu nikimtaja huyu mtu inawezekana labda ana nguvu kubwa sana na ndio mwisho wangu utakuwa umefanya nini, umeishia hapa. Na sisi kibaya zaidi Afrika hatusimamii kwenye uweledi. Huwa mara nyingi mpira wetu, maisha yetu yanaendeshwa kwa siasa za majitaka na ndi propaganda nyingi, mambo mengi ya ovyo ovyo. Kwa mimi mwenyewe ningependa kama Mtanzania na wadau wa mpira, tungependa pia hao vigogo wanaopiga piga simu kwa sababu wanataka kutuharibia mpira wetu wangetajwa.
Sawa.
Lakini huyo mtu ambaye anapigiwa simu au watu wanaopigiwa simu wana uwezo wa kuwataja?
Hilo ndo changamoto.
Na vipi kuhusiana na usalama wao, au wanaogopa kuhusiana na usalama wao? Si mnaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa kuna vitu vingi sana vya kudiscuss kwenye hili ambalo mwisho wa siku kiafrika Afrika na kuhakikishia hata tukikaa hapa milele na milele hatuwezi kupata majibu.
Hatuwezi kutoboa.
Hatuwezi kupata majibu kaka, hatuwezi kabisa kupata majibu. Kwa hiyo mimi nawaonea huruma sana, nawaonea huruma sana viongozi wa TFF, muona bodi ya ligi, muona kuongoza mpira wa Afrika ni kazi sana. Na ndio maana nasema kiongozi yoyote atakayeenda pale kuongoza TFF na bodi ya ligi hawezi kumridhisha kila mtu.
Hataridhisha watu wote.
Kiongozi atakayeenda pale eti amridhishe kila mtu, basi huyo atakuwa ni malaika kaka. Na mimi nakuhakikishia president baada ya Karia atakayeenda kukaa pale kwenye kile kiti, kiti kitakuwa cha moto sana. Watu watamuuliza, watu bwana alisema Karia alifanya hivyo, vipi vipi wewe sasa?
Vipi wewe?
Haya wewe ndio umekaa hapo, watu tuonyeshe. Umeona? Kwa hiyo atakuwa na pressure kubwa sana. Kwa hiyo asifikirie kile kiti ni na wake, naona kama watu wanachukulia easy easy sana kwenda kukaa kwenye kiti cha TFF. Ni kama sehemu tu ya kwenda kutafuta umaarufu na kwenda kupiga fedha au uongozi. Uongozi ni nandi, ni uwajibikaji. Upo tayari kuwajibika kwa ajili ya mpira wetu au umeenda unataka kwenda kukaa pale kwenye kiti cha TFF kwa ajili ya mapenzi yako? Uko tayari kuwajibika? Uko tayari kusimamia usawa? Upo tayari kuzisuluhisha Simba na Yanga ambazo zimekuwa zikituzingua sana kwenye mpira wetu?
Karibu sana ya.
Upo tayari? Upo tayari kusimamia mpira wetu ukae na unyooke hivi? Hutopendelea wewe? Hayo ni maswali magumu ambayo ukiulizwa wewe ambaye unaenda kugombea ni ngumu wewe kutujibu, kiasi ambacho mimi naamini ukikaa pale utatutafutia lawama, tutaonekana wachambuzi, wanahabari, wanagubu.
Swali magumu sana. Wanoko hawakupendi.
Lakini mwisho wa siku tunakwambia ukweli, huo ndio uhalisia. Kwa kwangu mimi nafikiri Karia hahukumiwe kwa mapungufu yake. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini asihukumiwe kwa zengo. Yaani wewe kwamba wewe umemchukia wewe kwa sababu wewe unamchukia wewe basi atoke tu. Hatutaki hivyo.
Sawa.
Hatutaki.
Kabwe, tumezungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi. Tuokoe muda kwa uchache, tuangazie dabi dakika 4 zitatosha. Tuangazie dabi Jumatano, tunaenda kushuhudia mchezo ambao ulikuwa na zengwe kubwa sana kutoka tarehe 8 Machi ikapelekwa tarehe 15, hatimaye tarehe 25 kipute kinakwenda kupigwa. Ziko fununu za kwamba Simba kuna uwezekano wasipeleke timu, wakirelate na kauli ambayo alizungumza mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu kwamba watatoa kauli statement kuhusiana na mchezo huu, na watu wanajiuliza Simba anatoa vipi kauli na wakati si mwenyeji wa mechi, na wana connect dot kwamba huenda na wao wasicheze. Tuangazie hapa, na kama watacheza itakuwa ni mechi ya namna gani ili uendelee na majukumu.
Unaikumbuka ile picha iliyotoka siku ile ya ilikuwa ni Ijumaa Alhamisi?
Ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa ni Ijumaa eh?
Yeah.
Picha ilitoka huku mama na viongozi wa Yanga, mama na baadhi ya viongozi wa Simba.
Pamoja na viongozi wa Simba. Sawa sawa.
Shughuli iliishia pale kaka.
Maamuzi yaliishia pale.
Tarehe 25 ngoma inapigwa kaka. Yaani wewe ili mimi nakuhakikishia tarehe 25 ngoma inafanya nini? Inapigwa pale.
Inapigwa kwa heshima.
Huo ndio uhalisia.
Sawa sawa.
Hii ambayo nazungumza Simba sijui hiyo tutatoa statement sijui nini. Mimi nafikiri ni kwa sababu tu hawataki kuipigia promo hii mechi kwa sababu Yanga ni mwenyeji.
Mechi sio yao.
Wamerudi kwenye utaratibu. Msimu huu nafikiri Simba wame play smart sana mambo yao.
Sawa sawa.
Hawashurutishwi kihisia. Ndio maana unaona hakunaga kelele kwao.
Yeah.
Huwa ni watu wa kukubali maisha mengine afanye nini yaendelee, tofauti na upande wa pili wa Young Africans Ambao wao always wanakuwaga ni watata.
Yeah, endelee. Sawa
Si umeelewa vizuri eh? Na ndio historia ya Yanga. Yanga ni watata siku zote.
sawa.
Ndio ipo hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi kitendo cha zile picha kutoka siku ile, basi shughuli imeishia hapo. Kwa hiyo wala wewe usio na wasiwasi. Kikubwa tuangalie kiufundi.
Mechi ni namna gani?
Nani ambaye anaenda kuchukua ubingwa siku hiyo? Nani ambaye anaenda kumfunga mwenzake siku hiyo?
Hilo ndo kubwa.
Mimi nikileti hii mechi kwa maana ya ubora wa timu zote mbili na ileti kwenye mazingira ya 50-50. Hii mechi haina mbabe, hii mechi yani pekee. Achana na form Young Africans kwenye dabi kwa mechi zilizopita, Young Africans amekuwa bora, amemfunga Simba mara 4 mfululizo.
Form.
Sijui umeelewa vizuri.
Kweli kweli.
Kwa hiyo Simba hana cha kuongea kwenye hilo. Lakini kuelekea huu mchezo wa dabi ambao ukiangalia Simba iko kwenye form nzuri, umeona, ukiangalia Simba imebadilika msimu huu chini ya mwalimu Fadlu Davids, unaona kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja kuna improvement kubwa sana. Mimi siungi mkono watu wanaosema kwamba Simba ni timu ya kawaida inaweza ikafungwa kirahisi na Young Africans. Simba imecheza na Berkane finali guys.
Kweli.
Simba imepita nusu finali, robo finali ya CAF Confederation Cup. Imekutana na timu ambazo zina hadhi na ubora wa hali ya juu
Ina ubora wa hali ya juu, hali ya ushindani.
kuliko hata Young Africans.
Sahihi, uko sahihi.
Si umeelewa vizuri?
Niko sahihi.
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba hiyo mechi Young Africans anaweza kaenda kashinda kirahisi. Na ikichagizwa pia na historia huko nyuma kwamba Simba msimu huu, yani kuanzia msimu iliyopita kafungwa fungwa sana na Yanga.
Fungwa sana.
Simba msimu huu kaishapoteza mataji yote, limbakia tajiri.
Moja tu.
Hamasa itakuwa ni kubwa mno.
Sawa sawa.
Hamasa ni kubwa mno. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Lakini watu wasahau ubora wa Young Africans. Young Africans pamoja na kuchukua mataji mara tatu mfululizo, brother, lazima tukubali Young Africans wamekuwa na consistency na hamu, wanacheza kwa swags, yani wanavutia, yani ukiwaangalia si umeelewa vizuri, yani wanacheza sex, wanavutia, wanacheza kwa speed muda wote, wanauhitaji mchezo, wanafunga magoli ya kutosha Young Africans.
Tatu, yeah. Sex football. Sawa sawa.
Kila mchezaji kwenye kikosi cha Young Africans ana uchu wa kufunga, ana uchu wa kutengeneza mafanikio kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Simba hawezi kwenda kukutana na mchezo rahisi, lakini inanipa mashaka zaidi kwenye mechi hizi mbili baada ya kutoka fainali ya Berkane kwa Simba. Ni kama Simba fomu imetetereka hivi kama umeiangalia.
Morali kama imeshuka.
Yaani kama imeshuka, Simba wanacheza slow sana, yani wanacheza kwenye tempo ya chini. Tofauti na Young Africans, unaona wamehamasika, wanacheza kwa hamasa, wanatoa vipigo. Mechi mbili na ndi magoli 10. Sijui umeelewa vizuri. Hii inawapa alert Simba Sports Club ya kwamba hawapaswi kwenda kucheza huu mchezo kwa mazoea.
Rahisi, yeah.
Wanapaswa kwenda kucheza huu mchezo wakiwa wamekamilika kwenye kila idara, kiufundi, psychologically na eneo pia la ufundi, kwa maana ya benchi la ufundi. Kwa hiyo kwangu mimi nitoe tu rai kwa mashabiki ambao wana roho nyepesi. Hii sio mechi ya kuondoka wewe na matokeo yako. Kama una roho nyepesi, baki nyumbani, baki nyumbani, kaa na familia, utakuja kutufia uwanjani.
Usiende uwanjani.
Kwa sababu ninachoona kuna watu wana overconfidence. Watu wa Yanga upande wa Yanga wana overconfidence, wanaamini kwamba Simba ni mbovu, wanaenda wanaifunga. Football haiko hivyo. Lakini watu wa Simba wanaamini msimu huu wao ni bora, na ndio maana wamefika finali ya CAF Confederation Cup. Football huwa haipo hivyo.
Hususan dabi.
Ukiwa na matarajio, nenda na matarajio kiasi. Ukienda na matarajio sana siku hiyo wale steward watabeba watu sana kwenye machela. Tunaomba watu wawe makini sana siku hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Pressure ya mchezo ni kubwa. Hii ni mechi ambayo kiuhalisia itakuwa ni ya kihistoria, mechi ya kipekee tamu kweli kweli, sikufichi. Haijawahi kutokea kwa miaka hivi karibuni kwamba Simba na Yanga kukutana alafu taji lipo pembeni.
Kombe liko uwanjani.
Sio umeelewa vizuri?
Bwana we.
Haijawahi kutokea kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo hii ni finali. Hii ni mechi ya kubwa, ni crash kubwa, ni Clash of the Titans. Ingekuwa ni England wangeita Clash of the Titans. Sio umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Sisi tunaita Clash of the Kariakoo. Hii ni hatari.
Bwana we, hatari sana.
Moto utawaka kaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukija ukiangalia Hamdi Miloud kiufundi yuko bora sana kama kocha Fadlu Davids.
Uko bora.
Ukiangalia Nandi Steve Desse Mukwala anafunga sana. Clement Mzize kwenye kiwango bora sana, huku kuna Elie Mpanzu, Pacome Zouzoua fundi wa mpira, Clatous Chota Chama amefufuka.
Clatous Chota Chama amefufuka.
Umeona? Kwa ukiangalia yani kwenye kila eneo, kila timu hamasa ni kubwa mno. Kaka patachimbika, niache niondoke.
Sawa, bwana, shukrani sana.